Ngoma inaanza hivi. Ushakusikiaga zile stori ambazo eti kuna mwamba anamla mama pamoja na mtoto wake? Yaani mwamba anaichakata mbususu ya mama. Sasa huyu mwamba jina lake anaitwa Koyode, ana huyu mpenzi wake dada mmoja mzuri kwelikweli, na huyu dada jina lake anaitwa Thelma. Basi wanapendana kinoma na mshikaji Koyode unaambiwa, lakini huyu mwamba Koyode unaambiwa mwamba kavurugwa haelewi. Kumbe mwamba analala mpaka na mama yake na binti. Huyu mama jina lake anaitwa Beatrice. Basi mwamba anaichakata mbususu ya mama pamoja na mtoto. Sasa mwamba Koyode anavyoendelea kuwachapa wote, unakuja kuambiwa mwamba anakuja kujikuta kampa mimba mama mkwe. Sasa hapo ndio panakuwapata balaa. Kinachotokea yani sio poa unaambiwa. Sasa karibu kuitazama ngoma nzima
Sisi tunakubali.
leo. Sasa ngoma inaanza ni miaka ya zamani kidogo unaambiwa. Ni kwenye moja kati ya mazingira kuna huyu mama anashuka kwenye gari, mama akiwa na hasira kinyama unaambiwa. Mama yuko na huyu binti yake. Huyu binti jina lake anaitwa Beatrice. Mama ana hasira kinyama unaambiwa. Basi akanazama ndani mpaka kwa huyu mzee mmoja. Sasa huyu mzee ni kama vile nabii, yaani huyu mzee ni kama mtumishi fulani hivi, daktari. Basi mzee akana muuliza mama, mama amekuja kufanya nini hapa sasa hivi? Na ile mama akana mweleza prophet unaambiwa kwamba huyu binti yake Beatrice ana mimba. Halafu sasa mbaya zaidi ni binti mmoja mdogo kinyama, yaani ni kasichana kamoja kadogo tu, umri kama miaka 15 16. Halafu mbaya zaidi binti Beatrice ndio tayari kashatundikwa mimba. Sasa prophet akanauliza mama anapendekeza kufanya nini labda. Mama akanasema wamekuja hapa ili watoe mimba, manake ni bonge moja la aibu. Yani msichana mdogo kama huyu Beatrice ana mimba eti. Kwa hiyo mama hawezi kabisa kuvumilia hii aibu, ndio maana amekuja kwa prophet ili watoe mimba kwa huyu binti mdogo kabisa. Na prophet ile akana jibu kwamba hiki ambacho anajaribu kufanya mama asijaribu kabisa. Atakapojaribu kufanya hivyo tu, watakavyokuwa kwenye hatua za kutoa mimba, huyu binti atakufa unaambiwa. Ile mama kana shangaa tu, anamwambia ndio, yani binti maisha yake yote asije akajaribu kutoa mimba, iwe hii mimba au mimba mingine yote ile, basi binti atakapokuwa kwenye hatua za kutoa mimba tu, binti Beatrice atapoteza maisha unaambiwa. Ni bora tu akazae huyu mtoto. Basi mama yake na Beatrice ile kwa hasira kinyama akanamwambia binti yake aondoke, lakini huyu prophet akanabaki na binti na akanamuuliza kwa nini binti anahitaji kutoa hii mimba. Binti Beatrice ile kwa huzuni kweli, ile akanaeleza amepewa mimba na mshikaji ambaye hampendi kabisa unaambiwa, ndio maana binti anahitaji kutoa mimba. Lakini prophet akana mkanya binti asije akajaribu kufanya huu mchezo, manake kitamlamba na binti atakufa. Da, ile kinyonge kinoma. Basi binti akawa anaingia kwenye gari pamoja na mama na ile wanaondoka. Kilichowaleta hapa kimeshindikana kabisa. Sasa ingoma inaitwa The Long Way Home, na mimi mtangazaji wako ni mtetezi wa pirikapirika za mtu mweusi, lakini pia unaweza ukaniita mwanadiplomasia Baraka. Sasa ngoma inasonga mbele na hii ni miaka 28 baadaye unaambiwa yule binti Beatrice baada ya miaka 28 basi ndio kamzaa huyu dada. Huyu dada jina lake anaitwa Thelma, yani unaowaona ni mama pamoja na mtoto. Sasa hii ndio raha ya kuzaa mapema, yani wote ni kama wasichana tu, manake mama Beatrice alipata mimba akiwa mdogo kwelikweli, na ile ndio anapiga mastori na huyu binti yake Thelma. Ile wanachagua tu moja kati ya mavazi ambayo binti Thelma anasema anayapenda kinoma. Manake binti anamwambia mama kwamba hivi karibuni tu huenda akafunga harusi na moja kati ya kijana ambaye binti Thelma anampenda kwelikweli. Huyo kijana anaitwa Koyode, yani binti Thelma anampenda ile mbaya mbovu. Basi mama Beatrice akawa anasema hamna shida, ni bora hata binti yake Thelma ana mpenzi, anampenda kwelikweli. Mama enzi zake alivyopata mimba ya Thelma, mama Beatrice yeye aliachwa kabisa hospitali unaambiwa. Da, na ile binti Thelma akawa anahadisiwa hadithi ya mama, na ile masaa yakasonga mbele. Basi hapa ni ndani mjengoni na pana huyu mwamba. Mwamba jina lake ndio anaitwa Koyode. Basi ile mwamba Koyode anaendelea kuandaa msosi kwa ajili ya mpenzi wake, manake anampenda kinyama. Na mara ghafla basi mpenzi wake Thelma akawa anarudi. Unaambia wawili wanapendana kinyama, yani aba fulani hivi la dunia kama nzima. Basi wakawa na vibe tu hapa jikoni, penzi fulani hivi halina kipengele kabisa, manake wawili yani Thelma pamoja na Koyode. Si muda mrefu kutokea sasa watafunga harusi. Basi mshikaji Koyode ile akawa anamfurahisha kwelikweli mpenzi wake Thelma kwamba Thelma hata asione wasiwasi kabisa. Sasa huko ni upande wa pili kwa umama mama yake na Thelma ni mama Beatrice. Leo akiwa anapita hapa mtani na gari akawa anamuona huyu kijana. Ngoja, mama anamjua huyu kijana, jina lake anaitwa Chidi, manake alimuona zamani kwelikweli, na huyu kijana amekuwa na binti yake na mama. Yani Chidi amekuwa akiwa na binti Thelma, manake wawili walikuwa karibu kwelikweli. Basi mama akawa anashangaa sasa hivi mshikaji Chidi amekuwa mkubwa kwelikweli, yani mwamba kajazia. Basi na mama akawa anampongeza tu, yani kwamba wasichana huwa wanavutiwa kweli na mtu mwenye mwili kama wako wako, yani huwa wanapagawa kwelikweli. Hebu kwanza nipe namba yako halafu tutawasiliana. Basi mama Beatrice akanabeba namba ya kijana Chidi, na mshikaji Chidi ile kweli akawa anakumbuka kipindi hicho jinsi ambavyo alikuwaga anakuwa na binti Thelma, na hii ilikuwa ni miaka 12 Mapema Thelma akiwa na mshikaji Chidi, hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanakuwa, yani walikuwa ni marafiki ile mbaya mbovu. Na mama Beatrice akawa anakumbuka alikuwa anaishi na moja kati ya mwanaume, na huyu mwanaume akawa anamwacha kabisa mama Beatrice. Sasa Beatrice akawa anamuuliza huyu mwanaume, kwa nini unaniondoka? Sasa nitamwambia nini binti yako Thelma? Na mshikaji akawa anajibu, wewe utamwambia tu niliondoka. Sasa hii yote mshikaji Chidi basi akawa anakumbuka kipindi hicho alipokuwa anakuwa na Thelma, na Thelma akawa anamsimulia Chidi kwamba unajua babangu kamwacha kabisa mama. Yani mshikaji Chidi yakawa anambembeleza kweli binti Thelma kipindi hicho. Hao wawili walikuwa ni marafiki wa karibu kama nini. Na mshikaji Chidi yakawa anamfariji tu binti Thelma kipindi hicho akiwa wadogo. Hii yote leo alikuwa anakumbuka mshikaji Chidi. Basi ndio hivyo, ni miaka mingi kweli kweli. Binti Thelma ameshakuwa mkubwa kabisa na mshikaji Chidi naye pia ameshakuwa mkubwa kabisa. Thelma yeye anafanya zake hapa ndani kwenye hii kampuni. Sasa anavyoingia hapa kazini, leo anakuja kuambiwa kuna surprise. Basi binti Thelma akawa anashangaa kweli. Ile anakuja kutazama pana maua ya upendo kama yote unaambiwa. Alafu na mwamba ambaye kamletea surprise ni mwamba Koyode. Yaani Koyode anampenda Thelma mpaka anatamani kujiteka. Basi ile akawa anatumia na message tu kwamba mwamba anampenda kwelikweli binti Thelma, na binti Thelma anafurahia kwelikweli unaambiwa. Sasa majira ya jioni akawa anaingia mama Beatrice hii leo basi anakuja kumwalika binti yake Thelma watoke wapate dina mitaa hii. Kweli bana, Thelma akawa anakuja pamoja na mpenzi wake Koyode, manake wanapendana kinyama. Sasa Thelma anapofika kwenye hii dina akawa anashangaa kinoma, manake mama akamwekea bonge moja la surprise. Thelma anashangaa anamuona mshikaji ambaye walikuwa wote kipindi hicho kipindi wanakuwa ni huyu mshikaji Chidi, na akawa amepotezana kwa muda mrefu kwelikweli. Hii leo baada ya miaka mingi kwelikweli wanakuja kuonana tena. Basi binti Thelma akawa anashangaa tu, manake mshikaji Chidi kajazia kwelikweli. Basi ile binti Thelma akawa anamtambulisha mpenzi wake Koyode kwamba Koyode, huyu mshikaji anaitwa Chidi, tumekuwa wote zamani, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu kwelikweli. Na mama Beatrice basi akawa anamtambulisha mshikaji Chidi kwamba Chidi, huyu mshikaji anaitwa Koyode, ni mpenzi wake na Thelma. Basi ile akawa anapata dina huko anapiga mastori. Mshikaji Chidi akawa anaulizwa anafanya kazi gani, na ile akawa anajibu kwamba mwamba baada ya kuhitimu masomo yake, huwezi kuamini kumbe alisoma mtaala wa elimu kama wa Tanzania. Sasa baada ya kuhitimu kusoma anakuja kugundua kumbe ambacho alikuwa anakisoma hakimsaidii chochote kile, yani hawezi hata kuunda wembe wa kukatia kucha. Basi mshikaji Chidi ikabidi ajiongeze tu, sasa hivi ameshakuwa ni dalali anauza magari used. Basi Thelma akana muuliza, unaipenda kazi yako kweli? Mwamba Chidi akanasema nitafanyaje sasa hata nisipoipenda, kwa hiyo lazima nifanye kazi ili niishi. Basi Koyode pamoja na Chidi wakawa anapiga stori, na Koyode yeye akanasema anafanya kazi kwenye moja kati ya kampuni noma kabisa. Na ile baadaye kati ya mpenzi wake Thelma pamoja na Koyote wakawa kwenye gari wanarejea nyumbani. Sasa wakiwa kwenye gari, mshikaji Koyote akawa anamuuliza Thelma, kwa nini hukuwahi kuniambia hadithi kuhusiana na huyu mshikaji Chidi? Kumbe ni watu ambao mlikuwa karibu na mlikuwa mna urafiki mkubwa kwelikweli. Sasa hii haiwezi kuleta shida kweli. Lakini binti Thelma akawa anamwambia Koyode, Koyode, wewe ni mpenzi wangu ambaye mimi nakupenda kwelikweli. Kwa hiyo usifikirie vibaya kabisa kwamba eti mimi na Chidi tunaweza kuwa kwenye mahusiano na hii kaja kuharibu mahusiano yetu. Hicho kitu hakiwezi kutokea kabisa. Ile mshikaji Koyode akawa anakubali, lakini kuna namna kama ana wasiwasi kwelikweli, maana yake yule mshikaji Chidi alivyojazia, we mpaka utamtaka. Sasa siku zikaendelea kusonga mbele, siku ambayo inafuata huwezi kuamini, binti Thelma amekuja kukutana na mshikaji Chidi. Basi ile akawa anapiga mastori kwamba Chidi anaweza akapata na pia kwenye kampuni ya mama yake na Thelma, manake mama yake na Thelma yule mama Beatrice ana kampuni. Sasa mshikaji Chidi kwa sababu kazi ambayo anafanya ni kama haikubali hivi, ile mshikaji anaweza akapata na Beatrice. Na ile binti Thelma basi akawa anamueleza Chidi kwamba hivi karibuni tu Thelma atafunga zake ndoa na mshikaji Koyode, na binti anapenda ndoa yao ya tofauti kwelikweli, yani manake wanapendana kwelikweli na Koyode. Lakini ndio hivyo, hawa wawili walishakuwa karibu kwelikweli zamani, na pengine ilibidi wawe kwenye mahusiano kabisa, lakini ndio ishashindikana tena. Basi ile akawa anashikana mikono tu, mara ghafla mshikaji Koyode akawa anapiga simu kwa mpenzi wake Thelma, na Thelma akawa anamueleza mpenzi wake Koyode kwamba amekuja pande hizi, walikuwa wamekutana na mshikaji Chidi, na ile akawa anapiga mastori kwamba pia Chidi niko naye hapa na anakusalimia pia Koyode. Binti Thelma basi akawa anamwambia mpenzi wake Koyode hatakiwi kuwa kabisa na wasiwasi kwamba labda anaweza kuingia kwenye mahusiano na mshikaji Chidi, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kabisa. Baadaye Thelma akawa anakuja kurejea hapa nyumbani kwa Koyode, lakini kuna namna anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanashikana mkono na ule mshikaji Chidi, rafiki yake wa utotoni. Kama kuna namna Thelma akawa anapenda kwelikweli ile kitu, lakini akawa anapotezea tu. Sasa na mpenzi wake Koyode akawa anakuja, wanaendelea kupanga mipango ya harusi yao ambayo itafanyika hivi karibuni tu, na wanasema harusi itakuwa ni ya kitofauti kwelikweli. Na ile akawa wanaendelea kutizama movie tu, hawa wawili wanapendana mpaka wanatamani kujiteka. Sasa siku ambayo inafuata basi mshikaji Koyode akawa Anakuja kukutana na mama yake na Thelma, huyu mama Beatrice. Mama Beatrice akawa anamueleza Koyode kwamba Koyode, unajua mimi nina binti yangu Thelma peke yake, na hapa nilipo napenda kweli hata nimpate mtoto mwingine, lakini sijafanikiwa kabisa. Basi mama mkwe Beatrice hii kitu kama waga inamnyong'onyesha kwelikweli. Na ile mshikaji Koyode akanamwambia mama mkwe, mama mkwe, wewe usijali kabisa, mimi nitamuoa binti yako Thelma na si wawili tutakuwa tunapendana kwelikweli, yaani vibe ni kama lote. Sasa hiyo amekutana hapa kwenye hoteli kati ya mshikaji Koyode pamoja na huyu mama Beatrice, lakini kuna namna mama kama anamtizama kwelikweli mshikaji Koyode, yaani kama kuna namna mama anaelewa afu haelewi hivi. Mama kama kuna namna anamuelewa ukijana, sema sasa ndio hivyo, ataanzaje kumwambia tena ukijana ndio anamuoa mtoto wake Thelma. Ili akawa anaendelea kupiga mastori, na huku upande wa pili kwa binti Thelma basi anapiga kwelikweli stori na huyu rafiki yake dada anaitwa Simi, na ile akawa anaeleza kwamba anampenda kwelikweli Koyode, manake Koyode ni mwanaume mmoja mzuri kwelikweli. Na huku upande wa pili Koyode ndio anaendelea kupiga stori na mama mkwe. Baadaye sasa wanaagana hapa kwenye hoteli, mama mkwe kashagonga vumbo kwelikweli, unaambiwa ile ananyanyuka anataka kudondoka. Mshikaji Koyode akawa anamshika mkono afu anamzuia mama mkwe asidondoke. Mama mkwe kuna namna akawa anaona vibe ujue, mama mkwe kuna namna akawa anahisi, lakini akawa anaona okay poa fresh netu. Mama mkwe akawa anaondoka na ile mshikaji Koyode anashangaa tu, unaambiwa. Baadaye Koyode basi amerejea kwa mpenzi wake Thelma hapa nyumbani, wanapiga mastori, wanapendana kwelikweli. Lakini Thelma ile anavyomnusa Koyode akana shangaa tu, mume wangu Koyode, mbona unanuka harufu ya mama yangu Beatrice, kuna nini tena? Basi mshikaji Koyode akawa anasema ni kawaida tu, nilikuwa napata naye chakula kwenye hoteli mama mkwe, kwa hiyo nilikuwa karibu na mama yako Beatrice, kwa hiyo mpenzi wangu Thelma, wewe usiwase kabisa. Kweli Thelma ile akawa anachukulia poa tu. Basi wanaendelea kupendana kwelikweli na mshikaji Koyode, unaambiwa penzi fulani hivi kama lote. Sasa na huko ni upande wa pili kwa mama mkwe, mama Beatrice. Mama akiwa zake hapa mjengoni, basi kuna huyu kijana Chidi akawa anakuja. Chidi sasa hivi ni kama amekuwa partner na mama kwenye kampuni, kwa hiyo akana kuja hapa mjengoni kumletea ripoti ili mama asaini. Sasa mama Beatrice ile amekaa hapa mjengoni kimitego mitego kweli, maanake mama kwanza ana hamu kwelikweli ya kumpata mtoto wa pili. Yeye tangu alivyompata binti Thelma mpaka sasa hivi hana mtoto kabisa. Kwa hiyo mama mkwe Beatrice kama kuna namna anamisi kwelikweli ule mchezo wa 10 kwa Kirumi. Basi ile mama Beatrice akaanza kuleta uchochezi kwa ukijana Chidi, lakini Chidi akawa anasema hapana, mimi unajua nimekuwa pamoja na binti yako Thelma, kwa hiyo mama, mimi ni kama mtoto wako. Ile mama akanaleta uchochezi kama wote, mama analeta taharuki kwa mshikaji Chidi, yani taharuki kama zote. Lakini mshikaji Chidi ile iko imara mbaya mbovu da. Basi ile Chidi akana mgea ripoti mama anasaini, na ile anamwambia mama, samani ni kama nimekukosea heshima, lakini ndio hivyo, wewe ni kama mamangu, kwa hiyo siwezi kabisa kufanya hivyo na wewe. Na ile mshikaji Chidi akana ondoka anatoka kwenye mlango, anafikiria huyu mama ni chape au nifanyaje da. Na huko mama Beatrice ndani, mama ana hamu balaa, mama anatamani sasa hivi unaambiwa da. Basi mama mkwe Beatrice pale pale, mama akawa anaona mimi sitaki unyonge kabisa, ile akawa anakamata simu na anampigia moja kati ya kijana kwamba kijana, njoo sasa hivi muda huu hapa ndani, manake nina hamu ya dunia kama nzima, yani hapa nilipo nina uchochezi kama wote, kwa hiyo kijana njoo. Huwezi kuamini kweli, muda kidogo baadaye kuna kijana kana anaingia hapa ndani, lakini huyu kijana kumbe ni mshikaji Koyode, na Koyode ndiye ambaye amemuoa mtoto wake na huyu mama binti Thelma. Basi mshikaji akawa anakuja hapa ndani kwa mama mkwe, ile kwanza anapewa maua na mama mkwe amekaa kimkao fulani hivi. Basi mshikaji unaambiwa akawa anaichakata mbususu vibaya mno, na ile mama mkwe anatoa milio ya 10 kwa Kirumi tu, manake mshikaji anavyoichakata ilikuwa sio poa mzee baba. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi mshikaji Koyode sasa hivi kashamuoa kabisa Thelma. Hawa wawili wanaendelea kuishi kama mtu na mpenzi, na mshikaji Koyode yuko zake hapa kazini, yani anaendelea kuichapa kazi tu. Mara ghafla huko upande wa pili kwa mke wake Thelma akanapewa taarifa kwamba mama yake na Thelma, mama Beatrice, hali yake ni mbaya kwelikweli, kapelekwa hospitali kalazwa. Na Thelma basi akana mgea taarifa mume wake Koyode kwamba Koyode, mimi nawahi kwenda kumtizama mamangu hospitali. Na ile mshikaji Koyode kapagawa kinyama, manake kapewa taarifa kwamba mama mkwe mama Beatrice kazima. Nakumbuka mshikaji Koyode yeye huaga anamchapa mpaka mama mkwe. Basi taarifa kai inamchanganya kinoma, anapiga simu kwelikweli kwa Beatrice, lakini Beatrice tunaambia mama mkwe hali yake ni mbaya kwelikweli, yuko hospitali. Ile mwamba Koyode anawaza tu, Beatrice itakuwa kimemkuta nini? Manake mwamba anamchapa mama mkwe pamoja na mtoto. Sasa na upande wa pili kwa binti Thelma, yeye akana wahi hapa hospitali kwa mama, anakuta mama yake hapa hospitali ndio hivyo tena, kashawekewa drip na daktari akawa anakuja anamweleza Thelma kwamba mama yake Beatrice hali yake ilikuwa ni mbaya kwelikweli, ilikuwa kazima. Sasa daktari kapambana kweli, baada ya kumfanyia vipimo mama Beatrice, mama ni mjamzito na ndio maana yale ya kudondoka imemkuta mama Beatrice. Ha, ile mtoto wake Thelma akawa anashangaa tu, mama ni mjamzito, mbona mama hana mme? Huu ujauzito ni wa nani? Daktari anasema ndio, mamako ni mjamzito, tena ujauzito wake una wiki 12. Mama ile akawa anashangaa utani au? Lakini daktari akasema ndio hivyo, sasa hivi mama anahitaji kutumia muda mwingi Kupumzika na asije akajaribu kutoa mimba, manake mama na upungufu wa damu, kwa akijaribu kutoa mimba tu kitamlamba. Mama Beatrice atapoteza maisha kama jinsi ambavyo aliambiwa kipindi kile alivyokuwa mtoto mdogo na nabii. Mama hatakiwi kabisa kutoa mimba. Na ile daktari akawa anaondoka na mtoto wake binti Thelma anawaza kweli mama ni mjamzito, na binti Thelma anajiuliza huu ujauzito utakuwa ni wa nani? Ni nani ambaye kampa mama ujauzito? Basi unaambiwa binti Thelma akawa anawaza kweli kweli hapo hospitali. Sasa ikani siku kadhaa baadaye mama Beatrice amesharejea nyumbani. Ile mshikaji Kaudi anampigia kweli kweli simu mama Beatrice, manake mshikaji alishaichapa mbususu kwa huyu mama. Sasa mshikaji anashangaa tu mama hataki kabisa kupokea simu. Da, ile mshikaji Koyode anawaza kweli. Na huku upande wa pili kwa binti Thelma akana msimulia rafiki yake Simi kwamba Simi, eti mamangu ni mjamzito na mamangu kumbuka hana mume kabisa. Sasa ni nani ambaye itakuwa kumjaza ujauzito mama yangu? Ngoja nitachunguza tu mpaka nitajua huyo mwanaume ni nani. Thelma anasema anaingia mzigoni ili amchunguze ajue ni mwanaume gani ambaye kamtia ujauzito mama yake na Thelma. Thelma kana funga safari, anakuja kwa mama, anambembeleza kinoma mama, anamuuliza mama, huu ujauzito akatoa wapi? Lakini mama hataki kabisa kuzungumza ni nani ambaye kampa ujauzito mama. Thelma anambembeleza kwelikweli mama, lakini mama hataki kuzungumza. Binti Thelma kwa hasira kwelikweli akanaondoka, lakini akanaona hapana, nitagundua tu ni nani ambaye kampa ujauzito mama yangu. Sasa na mama Beatrice akana mpigia simu mshikaji Koyode kwamba anamuomba mshikaji wakutane. Basi mshikaji akana sema tukutane kwenye hoteli. Mama Beatrice akana sema hapana, nataka uje kunitembelea hapa nyumbani ambako naishi. Da, ile mshikaji Koyode anawaza tu, huyo mama mkwe Beatrice kuna nini tena? Mbona anasema niende nyumbani kwake? Halafu simu zangu alikuwa apokei kabisa. Basi kweli mshikaji akawa anafunga safari mpaka kwa mama mkwe Beatrice. Basi mshikaji Koyode ile akiwa na wasiwasi kweli kweli, lakini Beatrice akawa anamwambia asiwe na wasiwasi kabisa, na anakuja kumwambia Koyode, hapa nilipo nina mimba yako na hii mimba ina wiki 12. Basi mshikaji Koyode akawa anasema hapana, hii ni aibu, manake kampa mimba mama mkwe, kwa hiyo watoe kabisa hii mimba. Na Beatrice ndio akawa anampa taarifa mshikaji Koyode kwamba mimi siruhusiwi kabisa kutoa mimba, hiyo nishaambiwa na nabii tangu zamani, na hata daktari ameniambia pia nina upungufu wa damu, yaani mimi nikitoa mimba tu hapo hapo mimi pamoja na mtoto tunapoteza maisha, unaambiwa. Kwa hiyo siruhusiwi kabisa kutoa mimba, lazima nizae. Basi mshikaji Koyode anawaza kinyama, unaambiwa. Sasa itakuwaje tena? Da, mbona ngoma ngumu. Koyode akawa anarejea pa nyumbani kwa mpenzi wake Thelma, na Thelma basi ile akawa anamsimulia Koyode kwamba Koyode, mimi nashindwa kabisa kumuelewa mamangu, eti mamangu ana ujauzito na ule umri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba mpenzi wangu Koyode, mamangu ni bora aje kuishi na sisi hapa ndani, manake daktari kasema mamangu anahitaji uangalizi, manake pale alipo ana upungufu wa damu. Lakini mshikaji Koyode akawa anamkatalia kabisa mpenzi wake Thelma kwamba Thelma, hiyo haiwezi kuwezekana, mama yako hawezi akaja kuishi na sisi hapa, hapana, hiyo haiwezekani. Lakini binti Thelma akawa anasema lazima amlete mama hapa mjengoni. Kweli bana, baada ya siku kadhaa baadaye, kweli mama yake na Thelma, mama Beatrice akawa anakuja kuhamia hapa mjengoni. Lakini mshikaji Koyode anawaza tu, manake mshikaji ndiye ambaye kampa mimba huyu mama mkwe, na binti Thelma yeye hajui kabisa. Thelma anambembeleza kinoma mama azungumze, mama, ni nani ambaye amekupa ujauzito? Nataka uniambie mwanaume ambaye amekupa ujauzito mama. Lakini mama ile hataki kabisa kuzungumza, na mama akawa anaendelea kuishi hapa mjengoni. Basi mshikaji Koyode yeye anamjali kweli kweli mama mkwe, unaambiwa, na binti Thelma yeye hajui tu, anaona mshikaji Koyode itakuwa anamjali mamangu kama mama mkwe, kumbe mshikaji anamjali mama kwa sababu ndiye mshikaji ambaye kamtia mama mimba, unaambiwa. Na siku zikaendelea kusonga mbele, ikani baada ya miezi kadhaa baadaye, kumbe dada Thelma alikuwa amemtafuta moja kati ya mpelelezi ambaye alikuwa anapeleleza kila kitu ili ajue ni nani ambaye kampa mimba mama yake na Thelma, mama Beatrice. Na mpelelezi baada ya kupeleleza, basi akawa anakuja kumpa taarifa bibi Thelma kwamba picha hizi hapa na hoteli ndio hizi hapa ambazo unaziona, ambazo mama yako alikuwa anaenda kukutana na moja kati ya mwanaume, na huyo mwanaume picha zake ndio hizo. Binti Thelma anavyotazama anaangalia mpaka anapagawa, unaambiwa mbona huyu mwanaume ni mpenzi wangu Koyode? Ina maana Koyode alikuwa ni chakata mbususu kwangu pamoja na kwa mamangu. Hii inawezekana vipi? Binti Thelma kapagawa kweli kweli, unaambiwa, yani anawaza mpaka haelewi, maanake ushahidi yote uko wazi, na anakumbuka kuna kile kipindi ambacho Koyode alikuwa akirejea nyumbani akiwa ananukia harufu ya mama mkwe tu. Da, binti Thelma kamaindi kinyama, unaambiwa, yani anaendesha gari kurejea nyumbani, Thelma akiwa na hasira za dunia nzima. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Koyode, basi anamwambia mama Beatrice kwamba mama, lazima tumwambie ukweli binti yako kwamba hii mimba mimi ndiye ambaye nimekupa, hatuwezi kuendelea kuficha ukweli. Lakini mama ile anagoma kabisa kwamba hatuwezi kuzungumza ukweli, manake utakuwa ni msala. Sasa mara ghafla anapoendelea kubishana, wakawa wanashangaa mlango unafunguliwa, kumbe na ndio binti Thelma. Thelma amerejea na ushahidi kama wote ambao unamuonesha mama pamoja na mshikaji Koyode walivyokuwa wanaingia kwenye hoteli na wanakula buruda kama zote. Yaani binti Thelma kamaindi kweli kweli, unaambiwa. Binti Thelma kakasirika, yaani mume wake kumbe alikuwa analala mpaka na mama mkwe na ndio mpaka kampa mimba, na ushahidi wote huu hapa. Thelma kapagawa, yaani ana hasira, manake imekuwa ni bonge moja la aibu hapa ndani. Basi Thelma akana toka hapa nje, anakuja kuingia kwenye gari, anampigia simu mshikaji Chidi kwamba Chidi, naomba nije kwako, manake nina bonge moja la tukio hapa nilipo. Kwa Kwa hiyo naomba nije kwako. Kweli bana, Thelma kana funga safari mpaka kwa mshikaji Chidi, mshikaji ambaye walikuwa wote tangu walivyokuwa watoto wadogo. Basi na ile binti Thelma akawa anamweleza Chidi kile ambacho kimemkuta, kwamba mume wake ambaye binti Thelma alikuwa anampenda kwelikweli mshikaji Koyode. Kumbe mshikaji Koyode alikuwa anatoka mpaka na mama mkwe Beatrice, na sasa hivi ameshampa mimba. Kwa ndio maana binti Thelma ameamua kuondoka kabisa pale mjengoni, kamwacha mamake Beatrice pamoja na mshikaji Koyode. Koyode kaambiwa amtunze mama mpaka atakavyojifungua. Na binti Thelma maskini ya Mungu, binti ana hasira, yani binti hayuko sawa kabisa, binti ana mawazo ya dunia kama nzima. Maskini ya Mungu, binti Thelma anawaza kwelikweli, yani hapa alipo hata aelewe. Basi akawa anafunga safari, anakuja kwa rafiki yake wa karibu kwelikweli Simi, anakuja kumweleza tukio zima ambalo binti Thelma limemkuta, anamsimulia rafiki yake Simi. Lakini binti Thelma hapa alipo hata hayuko sawa kabisa, yani ni kama vile kapagawa, binti hayuko poa kabisa, unaambiwa. Basi ile Thelma akawa anaitoa kabisa ipete ambayo walikuwa wamevishana na mshikaji Koyode, na akawa amefunga ndoa yao ilikuwa ya gharama kwelikweli. Yani da, hiki ambacho kinachotokea, Thelma anaona ni bora tu atang'oe ipete, ili akawa anatoa pete, na anavyotazama hizi kumbukumbu za harusi yao inamkata vibe kwelikweli binti Thelma, unaambiwa. Thelma yani anajikuta anaumia maumivu ambayo wewe aone tu kwenye filamu, yani unamshuhudia mpenzi wako ambaye unampenda kwelikweli, afu anajichapia mbususu mpaka kwa mamako. Da, yani inakata vibe ile mbaya. Sasa unaambiwa baada ya wiki mbili baadaye Thelma bado hayuko sawa kabisa, yani amejifungia bafuni, Thelma akiwa analia kwelikweli. Thelma anaumia hadi sio poa. Basi rafiki yake Simi akawa anawaza kwelikweli, na kana kamata simu anampigia Chidi kwamba Chidi, njoo mtazame Thelma, manake Thelma hali yake ni mbaya kwelikweli, amejifungia bafuni akiwa analia tu. Kweli mshikaji Chidi akana kuja kumtazama Thelma. Thelma hali yake ni mbaya, maskini ya Mungu, anaumia mpaka sio poa. Lakini ile mshikaji Chidi akana mbembeleza kwelikweli Thelma, manake wawili wamekuwa wote na walikuwa marafiki tangu walivyokuwa watoto wadogo. Basi kweli bana, hao wawili wanaendelea kufarijiana na wanaendelea kuwa karibu kwelikweli. Sasa huku ni upande wa pili kwa mama Beatrice. Basi Beatrice amekuja kutembelewa na mamake na Beatrice ile anashangaa tu, Beatrice kwa nini kaweza kufanya tukio kama hili? Yaani mama anashangaa tu, Beatrice alivyokuwa msichana mdogo tu alipewa mimba na sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima. Eti Beatrice katoka na moja kati ya mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume wa Thelma, na Thelma wakati ndio mtoto wake na mama Beatrice. Mama yake na Beatrice anamshangaa tu mtoto wake Beatrice kwamba yani hili ni bonge moja la aibu. Hata kama mtoto wake Thelma atamsamehe mama, lakini mama ya aibu kwake haiwezi kufutika kabisa. Na ile mama yake na Beatrice akawa anaondoka, lakini mama akawa anaona da, yani mwanangu Beatrice, hiki ambacho umekifanya ni bonge moja la aibu, sijui jamii itakuonaje. Yani unatoka na mwanaume ambaye ni mwanaume wa mtoto wako na amekupa mpaka mimba. Yani sijui huyo mtoto ambaye kazaliwa utakuwa unamwambia historia gani kuhusiana na babake. Na ile mama yake na Beatrice akawa anaondoka, na mshikaji Koyode basi akawa anafunga safari, anakuja kwa binti Thelma, anagonga mlango pande hizi kwamba naomba kuzungumza na Thelma ili nimuombe msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Lakini huyo rafiki yake na Thelma, bibi Simi, akawa anagoma kabisa kwamba Koyode haruhusiwi kabisa kumuona bibi Thelma. Thelma hata hayuko sawa kabisa. Basi ile Koyode kinyonge kwelikweli akawa anaondoka. Ikani baada ya miezi minne baadaye, sasa hivi Thelma ameshatengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na mshikaji Chidi, manake wawili wamekuwa pamoja, basi ni kama vile wamekuwa kwenye mahusiano. Chidi pamoja na Thelma wanapendana kwelikweli na wanaishi pande hizi, wanaiandaa nyumba yao tu pande hizi unaambiwa. Na sasa hivi wanaishi maisha ya furaha kwelikweli. Ile mshikaji Chidi anaendelea kumbembeleza tu Thelma, Thelma asijisikie vibaya kabisa, manake mwamba Chidi anampenda kinomanoma na kumheshimu bibi Thelma. Sasa mara ghafla leo bibi Thelma kana shangaa anapigiwa simu, na anapigiwa simu na rafiki yake wa karibu kwelikweli. Huyu rafiki yake jina lake anaitwa Simi. Simi akanampa taarifa Thelma kwamba Thelma, mama yako tayari ameshajifungua mtoto wa kiume, kwa hiyo mama yako anaomba kweli uende kumtizama. Lakini binti Thelma ile akaa anawaza tu, hata ajui afanye nini. Baadaye Thelma ametoka zake hapa nje, akaa anashangaa anatumia ujumbe kwenye simu na Koyode. Koyode anakuja kumwambia Thelma, mama yako Beatrice tayari ameshajifungua na amejifungua mtoto wa kiume, anafanana kwelikweli na wewe Thelma. Da, ile Thelma kana anasoma ujumbe inamuumiza kwelikweli, lakini atafanyeje tena? Ukweli ndio huo na ndio kweli ambao hauwezi kabisa kupingika. Inamuumiza kwelikweli binti Thelma, lakini akawa anakubali tu. Na basi mshikaji Chidi akawa anakuja kwa Thelma ili anamkumbatia tu kwamba Thelma, hata usiwaze Thelma, mimi nakupenda kwelikweli. Thelma, mimi na wewe tutaendelea kupendana na mimi nitakujali kwelikweli bibia Thelma, yani sitakuumiza kabisa. Haijalishi kwamba mshikaji Kodi alikufanyia nini, mimi mshikaji Chidi sitakufanyia hivyo kabisa, mimi nitakupenda kwelikweli. Ile kati ya Chidi pamoja na Thelma wakawa wanakumbatiana na ile wanabembelezana tu naambiwa, huku akiwa wanaendelea kufarijiana. Basi hii ni filamu ambayo itakufunza kitu kwenye hii jamii ambayo sisi tunatokea. Sasa dondosha komenti yako hapo chini niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Kama umeikubali sema umeikubali, na kama unaikosoa filamu, yani uko huru kabisa kukosoa, manake robot ni mtu wa demokrasia kabisa. Kwa hiyo chochote kile ambacho unajisi kucomment, we comment tu, halafu nyama utakuwa ni mingi sana. Na naendelea kukukum. Basi ile mala pap Maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na